Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga imeendeleza wimbi la ushindi siku ya jana kwenye mchezo wa raundi ya 13 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Walikuwa wapo ugenini huko mkoani Arusha dhidi ya Polisi Tanzania ambao wamekuwa wakitumia uwanja wa Ushirika Moshi, lakini kwenye mchezo huo walimhamishia huko mkoani Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Mchezo uliweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Dickson Ambundo ambaye alitokea sub baada ya Fiston Mayele kukimbia zaidi na kuweza kuachia mpira kwake na kuweza kuupenyeza wavuni. Lakini mchezo huo ulikuwa na matukio mbalimbali, lakini moja ya tukio ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni tukio la Juma Shabani kumpiga kiwiko beki wa Polisi Tanzania Yahya Mbegu. Lakini baada ya tukio hilo Juma Shabani hakupewa kadi yoyote na baadaye akatoka akaingia mchezaji mwingine. Wachambuzi wa soka ndani ya Tanzania wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na tukio hilo, lakini Osman Kazi tunafahamu amekuwa ni moja ya wachambuzi ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana, kila kitu amekuwa anakizungumza kwa uwazi zaidi, hasa kwenye kipindi chake cha Kipyenga ambacho kipo ndani ya Azam, Kipyenga cha Mwisho. Sasa kabla ya kuelekea kwa Osman Kazi kwa kile ambacho amekiandika kuhusiana na tukio hilo la Juma Shaban, hebu twende tuwatazame wachambuzi wengine nini haswa ambacho amekiandika. Upande wa Privadinho, mchambuzi huyu ndani ya kituo cha Clouds, yeye ameandika maneno haya: sijajua ni bahati kwake au uzembe wa waamuzi, lakini kwa mchezo aliocheza dhidi ya Mbegu ilikuwa kadi nyekundu. Naelewa kuwa alikuwa provoked na kukanyagwa, lakini hilo halikupi uhalali wa kufanya alichokifanya. By the way, faulo ya Mbegu nayo ni mbaya. Ukimkanyaga mtu kwenye enka ni sehemu mbaya ambayo inaweza kumpelekea mchezaji kukaa nje muda mrefu. Ndiyo maana Juma aliamak na kutoka mchezo kiasi cha kurusha kiwiko. All in all, Juma amefanya misconduct. Hiyo ni kwa upande wa Privadinho. Upande wa Jemedari Saidi Kazumari naye hakukaa mbali kuhusiana na tukio hilo. Ameposti na kuandika maneno haya: kupiga kwenye mpira ni kosa la kadi nyekundu. Mwamuzi sijui alikuwa anafikiria nini kuacha bila kutoa kadi kwenye tukio hili. Shaban Juma alikuwa na bahati sana kuikosa kadi nyekundu leo. Bado kuna nafasi ya ushahidi wa video kutumika kwenye kamati zinazosimamia ligi kwa mujibu wa kanuni. Vinginevyo ni jukumu la wachezaji kulindana kiwanjani na kujali afya ya mwenzake. Vitendo vya kupiga kwa makusudi au kucheza rafu mbaya mbaya tena maeneo hatarishi kama usoni ni tabia za hovyo ambazo zinaweza kuleta madhara kwa wenzio. Play fair, be positive ni slogan ya TFF. Hayo aliandika Jemedari. Sasa upande wa Shafi Dauda naye pia ameweza kugusia baada ya kitendo hicho cha Juma Shabani kumpiga kiwiko mchezaji huyo. Kwa upande wa Shaffih Dauda, yeye ameandika hivi: usalama wa mchezaji ni muhimu zaidi kuliko hata mchezo wenyewe. Ni jukumu la kila mchezaji kulinda usalama wa mwenzake ili kesho kila mmoja aendelee kucheza akiwa ni mwenye afya. Inawezekana mwamuzi Hans Mabena na wasaidizi wake Pasco Joseph na Janet Balama pamoja na Force Official Jackson Samuel hawakuona tukio hili. Bahati nzuri sana mechi za ligi zinaonyeshwa kupitia Azam TV na tukio hili ambalo si la kiungwana limeonekana. Upande wa Ali Kamwe kwenye maneno 10 ambayo ameandika kuhusiana na tukio hilo. Sasa baada ya kumaliza hapa, tunakwenda kumwangalia Osman Kazi naye nini haswa ambacho amekiandika. Ali Kamwe yeye ambacho ameandika kuhusiana na Kitu ambacho amekifanya hicho. Yeye ameandika hivi: Refa Hans Mabena ni kama mechi ilimpalia, yako maamuzi alikosa kujiamini kwenye kuyahukumu. Juma Shabani alistahili kadi nyekundu kwa kiwiko alichompiga Mbegu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Ally Kamwe. Sasa upande wa Osman Kazi, mzee mwenyewe wa kipyenga cha mwisho, yeye ameandika maneno haya: hii haikubaliki kabisa, ilipaswa kuwa red card. Hayo ndio ameandika Osman Kazi kuhusiana na tukio hilo. Kwa upande wako pia, unadhani ni kwa nini mwamuzi aliacha tukio hilo lipite bila kutoa kadi? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeiara. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.